Country Wizzy ama Country Boy ameachia video ya ngoma yake inayoitwa Bado. Hii ni ngoma inayopatikana kwenye EP yake ya Father, Father EP, na ngoma hii alimshirikisha Seyi Shay kutokea huko nchini Nigeria. Sasa video imekwisha toka na ipo kwenye YouTube channel yake Country Wizzy, na unafahamu wameifanya video hii kipindi ambapo walienda kule Nigeria, yeye pamoja na Konde Gang ikiongozwa na Harmonize. Harmonize naye alikuwa na harakati za kumalizia albamu yake huko, so wakaamua kutumia time hiyo kuweza kushoot video ya ngoma hii ambayo pengine mashabiki zake walikuwa wanaisubiri kwa muda mrefu, ukielewa kwamba kwenye EP yake ile ya Father kuna mawe mengi makali sana, ngoma nyingi ni kali mle ndani, lakini zilianza kutoka audios na video chache. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa video za EP yake ambayo inaitwa Father. Sasa Harmonize ameishia hii kwenye akaunti yake ya Instagram kwa kuweka screenshot ya video hii, alafu ameandika, wakati my brother Country Wizzy anajiunga kwenye timu na kumwaga wino, kuna waliosema akakosea njia na hatofika popote, hasa wasanii hawa wa mjini wakamnyea sana lol. Akaweka emoji za kucheka lol, kwa maana ya laughing out loud. Nao wapo kijiweni and my brother is going global. Iwe mfano, acheni kukariri maisha Mother F. Haya, waambie waguse linki kwenye bio ya Country Wizzy featuring Seyi Shay International Way. Na Country Boy akaja kucomment hapo kuandika love you bro. Na ndo kwanza naanza mimi. Watu wengine wengi zaidi ya 900 wamekuja hapa pia kucomment kwenye hii post ya Harmonize, of course kusupport hiki ambacho amekiandika. Kwa mfano huyu anaitwa Kapoza, mchekeshaji, ameandika ngoma kali mno, na mashabiki wengine wengi sana ambao wamekuja hapa kucomment baada ya Harmonize kuweka post hiyo akimzungumzia Country Wizzy, au sio? Sasa ukitembelea pia kwenye post za chini za Harmonize, amekuwa akibrag sana kuhusiana na wasanii wake. Kwa mfano kuna moja ya posti ambayo aliweka akimsifia Ibra baada ya kutoa ile ngoma yao ya Don't Let Me Go walioshirikiana na Kinata MC. Aliandika tia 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 tia, nadhani amerudia ile namna ambavyo Kinata MC anaimba kwenye hii ngoma. Akaendelea, oya mwamba ndio anatoboa hivyo kama utani, proud of Chinga, sikusign Galasa, anaweza fanya muziki wowote, I can't wait for the next one. Oya enjoy that, kwani hiyo bring down yenyewe inasemaje au ndo forever? Ibra akaja kuweka emoji za tembo tu hapa. Hii ni siku mbili zilizopita. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe namna ambavyo Harmonize anajivunia ama yuko proud na wasanii wake. Ndio maana hapa anasema kwamba hakusign Galasa, yani hakutoa boko kumsign Ibra. Kiukweli Ibra ana talent kubwa sana, na kuna siku nimeongea hapa wakati nazungumza hii ngoma yao na Kinata MC ambayo inaitwa Don't Let Me Go. Kwa hiyo hata Harmonize naye anasema kwamba sikusign Galasa. Na kuna post nyingine ameiweka ni masaa 18 yaliyopita. Hii ameandika, oya hili goma linaondoka kama utani wa bongo, mkipenda kitu unasifia, sasa mwisho wa siku itakuwa ni sisi tu kila kona. Boss jembe ni jembe, nadhani sasa ushanielewa ile kauli yangu ya kwamba huyu mwamba Chinga ni kama kingonga ngonga yake inayowafuata ndo inaenda kukata vilimi. Oya run it up, kasoro wewe. So unaona ambavyo Harmonize yuko proud sana na wasanii wake. Amemzungumzia Country Boy akisema kwamba kipindi ambapo anamsign, unafahamu Country ni msanii wa muda mrefu na amekuwa akifanya vizuri hata alivyokuwa nje ya Konde Gang, lakini baada ya kuwa signed chini ya Konde Music Worldwide, Harmonize anasema kwamba kuna watu especially wasanii hawa mjini wengi walidhani kwamba Country Boy anakwenda kupotea, lakini nao wanasema jamaa anaenda global, anaenda kimataifa zaidi, na ndio hicho ambacho Harmonize anajivunia, kwa maana ya kwamba ameapprove wrong wale watu ambao walidhani Country Boy atapotea. Na umeona sasa mwendelezo wake wa haya ambayo anaandika pia kuhusiana na Ibra, hata Angela pia namna ambavyo amekuwa akimsifia, ni mtu ambaye anaonekana kwa kiasi kikubwa anakubali kuwa alifanya chaguo sahihi kuwasaini wasanii wote ambao wako chini ya Konde Music Worldwide. Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini kama hujaitazama video ya Country Wizzy na Seyi Shay ipo kwenye YouTube channel ya kwake Country Boy ama Country Wizzy, nenda kaitazame huko. Hopefully utakuwa na mengi sana ya kusema hapo kwenye sehemu ya comments, au sio? Subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.